Tupungukia. Baba, tunaomba ututangulie, linda timu zote, tangulia viongozi wote, tangulia Bwana vyombo vya moto. Mungu tufunike, utupe ulinzi na amani yako, na zaidi ya yote Bwana, maeneo yote tunayoendea tunayaweka wakfu. Baba, ukaguse, ukafanye mambo ya pekee na ya ajabu sana kwa utukufu wa jina lako. Asante Mungu kwa sababu hautotupungukia. Wewe ni baba yetu. Tunaomba Bwana kila nafsi itakayolisikia neno lako Baba, tunatamka kufunguliwa, kuwekwa huru kwa utukufu wa jina lako. Walio wagonjwa wakapokea uponyaji, walio dhaifu Bwana ukawatie nguvu. Maelfu mamia ya watu wakalisikie neno lako na kuweza kukugeukia wewe Bwana wa majeshi. Asante Mungu kwa sababu umetupendelea. Tunakutukuza Bwana, yote tunafanya Jehova kwa utukufu wa jina lako. Asante mfalme wa wafalme, asante kimbilio letu. Tunajifunika kwa damu yako tukiamini amani yako Kristo Yesu ipitayo fahamu za mwanadamu itatufunika, itakuwa pamoja nasi na kututangulia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kila mipango ya giza kinyume na huduma hii tunainyamazisha kimya kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Vyombo tutakavyovitumia Bwana tunaviweka mikononi mwako. Kwa damu ya Yesu Kristo tunatamka ulinzi, amani yako na salama itakuwa pamoja nasi. Asante Bwana kwa kuwa wewe ni mwema. Tunakutukuza jemadari wetu katika jina la Yesu Kristo. Asante Mungu wetu. Haleluya.
Natamka furaha kwako. Njoo ujionee. Shangwe nyingi, shangwe nyingi. Njoo ujionee, njoo ujionee. Sogea kwenye haya maeneo sasa. Haya, jipangeni. Panga watu wa matukio. Yes. Aha. Twende, twende, twende. Shuka, shuka. Makofi, makofi, makofi. Makofi, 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 makofi. Wow. Twende, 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 twende. Wapi la makofi? Twende, twende, twende. Sikiliza, DJ tuliza mziki. Nataka kuona ambaye anasema nataka nicheze pamoja naye. Simba yupo hapa. Shabiki wa Simba yupo. Wa Yanga yupo. Haya, naomba shabiki wa Simba kimbia haraka njoo hapa. Kimbia haraka njoo hapa hapa. Haya, nataka nionyeshe kitu hapa. Kimbia njoo, kimbia njoo. Anayetaka kuonyesha, nataka tupambanishe hapa Simba na Yanga. Simba ndio huyo. Haya, Yanga yuko wapi? Yanga yuko wapi? Yuko wapi? Njoo, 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 njoo. Njoo, njoo, njoo. Njoo, usiogope. Njoo, usiogope. Nataka mtu wa Yanga hapa. Yanga hamna. Yanga wameshindwa. Yanga wameshindwa. Hamna, hawajashindwa. Hawajashindwa. Kwa wapi? Njoo, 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 njoo. Njoo. Yanga hakuna. Dada sio Yanga. Haya, njoo hapa, njoo. Haya sasa. Njoo, njoo. Njoo. Sasa sikiliza. Sikiliza. Mashabiki wa Yanga pange vizuri. Tunaanza. Tuna Yanga sana Yanga. Yes. Shangilia, shangilia, shangilia. Yes. Haya sasa. Nataka sasa. Haya Simba hapa. Simba anaanza Simba sasa. Twende. Hakikisha ushike mikono chini. Unacheza namna hii mpaka unamaliza mpaka mwishoni. Haya twende. Leta muziki DJ. Leta muziki. Twende. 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 Shuka. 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 Bado, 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 bado. Bado sijaona. Hebu njoo onyeshe kwanza, onyesha kwanza. Twende. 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 Yes. Haya Simba, Simba, twende. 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 Washabiki wa Simba, piga kelele.
Twende. Haya sasa, DJ, hebu sikiliza. Tuna kitu kingine kizuri kabisa. Tuna kitu kizuri kabisa. Unapenda tuonyeshe? Mnapenda tuonyeshe? Haya sasa, wale watu wangu wazuri kabisa, watu wa igizo, karibu. Karibu sasa DJ, mambo mazuri sasa. Mambo mazuri kabisa. Mambo mazuri. Yes. DJ, weka muziki. Badili muziki.
Jackson alifanikiwa kufanya. Jackson alijaribu japo alinikimbia, lakini bado alikuwa bado anampenda sana. Lakini Mwenyezi Mungu aliamua kumchukua Jackson. Nimejitahidi sana. Unajua nilikuwa sijui kama Mwenyezi Mungu Jackson alikuwa akinikimbia lakini Jackson sasa Mwenyezi Mungu nimejitahidi sana, lakini hayo tumwachie Mwenyezi Mungu. Hayo yote Mwenyezi Mungu anajua. Nilikuwa nampenda sana Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ampenda zaidi. Lakini Huwezi kujua kama nilikuwa na uwezo wa kumsaidia sana kwa zaidi ya
Mno mno. Ungeenda kwa mshauri yule nani yule kwamba ni vizuri MC nia ile mikusanyiko ile ya kucheza itumie kwa muda kwa ajili ya kukusanya watu.
Alikuwa nani anafanyia maandalizi, lakini unajua
Ungemshawishi, ungemshauri
kwa sababu alijua Jackson sio mtu shupavu
ili awaambie wale ambao ni
kitu ambacho hata wewe binafsi usinge.
Watu wa Dodoma, habari. Najisikia furaha kuwepo mbele zenu nyinyi watu wazuri wa ajabu. Napoona nyuso zilizotabasamu, yani nawashangaa, ni watu wa ajabu. Hebu jipigieni makofi basi. Mimi ni mgeni kidogo, natoka kusini. Nimefurahi kuwepo hapa Dodoma, mji mzuri wenye hali ya hewa nzuri sana. Najisikia vizuri kuwepo hapa. Tumeona maigizo mengi mazuri ya kusisimua, lakini ninayo hadithi fulani inaweza kusisimua moyo, itakusisimua moyo, utajisikia vizuri. Jamani, mnanielewa vizuri? Watu wa Dodoma mpo? Katika Kulikuwa na familia fulani, familia ya kawaida kabisa. Unapenda nikwambie habari zake? Unapenda nikwambie habari zake? Unaweza kuinua mkono namna hii basi kama utafurahia habari zangu. Ninaamini zitakugusa, zitakufurahisha sana. Katika ile familia ya kawaida palikuwa pana kaka mmoja na dada wawili pamoja na mama mmoja. Walitembelewa na mtu mzuri wa ajabu sana. Ninaguswa sana na maisha ya mtu yule. Yule mtu alifika kwenye ile nyumba akaanza kuishi na wale watu. Katika maisha waliokuwa wanaishi wakati kadhaa, nyakati fulani fulani, kulikuwa kunatokea shida za magonjwa katika nyumba ile. Mama wa nyumba ile siku moja aliugua. Kumbe hawakufahamu. Yule mtu alikuwa wa pekee sana. Alimgusa yule mama akapata kuponywa, akaanza kufanya shughuli zake za nyumbani. Alikuwa mtu wa kushangaza ajabu. Sijui kama uliwahi kusikia habari za mtu kama huyo. Walipoendelea kuishi, siku moja yule mgeni akiwa anaishi pamoja nao alisafiri kidogo kama mwendo wa maili 2 hivi. Aliposafiri wakawa mbaki pweke. Yule kaka mtu akapata shida akaugua. Wakakumbuka kwamba siku moja yule mtu aliwahi kufanya muujiza fulani, kukumbuka tu yule mtu, yule mama akapona. Wakaamua kumfuata kule maili 2 ili wakamweleza shida iliyowapata pale nyumbani. Na walipomfuata akamwambia, sawa, nimesikia nakuja. Akachelewa kama siku 2 zaidi, akatokea. Oh, jambo baya sana la ajabu lilikuwa limetokea. Yule kaka yao aliyempenda sana, yani alikuwa amekufa, yani ana muda kama siku 4 ameshakufa, kisha ziko kaburini. Huyo mtu alikuwa na upendo wa ajabu. Alijisikia vibaya kuona rafiki yake amekufa. Akamwambia, mnionyeshe alipolala rafiki yangu. Kama upo mgonjwa unaweza funguliwa, dhambi zako zitasamehewa na magonjwa yako yataondoka. Nikukaribishe basi mtu wa Dodoma, karibu hapa mbele, niombe na wewe. Usiogope tafadhali. Karibu hapa mbele. Karibu tafadhali. Karibu tafadhali. Makofi jamani kwa Yesu. Haleluya. Asante, naomba na mtu mwingine aje. Unajua hizi ni habari njema za wokovu, ni habari njema za ufalme wa Mungu. Yesu akikaa katika maisha yako atatawala maisha yako, atafungua milango ya maisha yako, tabu zako kuja pamoja naye. Watu hawa ni wa maana, tuwapigie makofi. Yesu amekuja kufanya kazi hapa kwa ajili yako wewe. Tafadhali, tafadhali tusogeze hapa kidogo. Njoo baba, njoo rafiki yangu, njoo rafiki yangu mpenzi. Okay. Yesu. Okay? Utasikiliza maneno yangu alafu utafuata nyuma yangu. Neno la ukimkiri Yesu kwa kinywa chako kwamba ni Bwana na Mungu alimfufua katika wafu utaokoka. Kwa maana kwa moyo mtu uamini atakupata haki. Okay? Utasema, Bwana Yesu, nimetambua upendo wako iliyo moyoni mwangu. Nimesikia habari zako, nimesikia kukupenda na kuhitaji sana wewe. Ingia moyoni mwangu, ufute dhambi zangu zote, niwekwe huru mbali na dhambi. Uliondoe jina langu leo kwenye kitabu cha mauti. Ee Yesu, nitie nguvu za Roho wako nipate uzima. Amen. Baba yetu wa mbinguni, katika jina la Yesu, sifa na utukufu ni zako, kwa maana Bwana umehurumia watu hawa kwa kuwainua roho zao na kuwabadilisha kuwafanya watoto wa Mungu leo.
Katika jina la Yesu,
Ninakukaribisha sasa, kwa kuwa umekukaribisha mioyoni mwao. Naomba Bwana uponye roho uhamishe kutoka nguvu za giza, uhamishe kutoka ufalme wa giza, katika jina la Yesu.
katika jina la Yesu, achilia moto e Bwana, kila vifungo, magonjwa yote yaache kwa jina la Yesu.
Mungu wa utukufu, uwainue wasafishe kwa damu yako, nuru yako iangaze kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Ee Bwana, katika
Amen. Amen.